Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaendelea na silsila yetu ya kufuturisha, leo tumewazuru ndugu zetu wa Arabuni kwa Bajigo kwa lengo la kufungua mwadhini na wao na kuweza kufurahi na wao. Kiuhakika mashallah, watu wamekuwa wingi, wazee kwa vijana, kwa lengo la kuungana kwa jambo la kheri kama hili. Saumu la watu kufungua pamoja, moja kati ya hikma ni undugu wa kiimani na undugu wa Kiislamu, na watu kujuana na watu kushikana, kwa kuwa sote ni wamoja. Waliosimama kufanya jambo la kheri kama hili ni ile ile familia iliyoko Canada, bado inaendelea kusimama na sisi, kwa sababu tulisema wamesimama na sisi kwa siku 10 mfululizo. Allah wabariki sana, Allah alipe kila na kheri, Allah wanawirishe wanawiri fi dunia wal akhirah. Hapa namkaribisha ustadh wa maskani hii aweze kutupa neno la shukrani. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikiwa mmoja kati ya vijana walioko hapa katika maskani hii, ningependa kutoa shukrani kwa mradi kama huu unaoendelea. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na waliojitolea kwenye kazi hii, kwa hadithi al-Qudsi aliyosema kwamba hatoacha mja kwamba yajikurubisha kwake kwa mambo ya nawafil, yani mambo ambayo kwamba yameepuka na mambo ya faradhi, yale mengine yaliyobaki huitwa nawafil, na moja kati ya nafli ni jambo kama hili ambalo kwamba twalihudhuria, twaliona hapa mbele yetu. Basi kwa kuwa Mwenyezi Mungu alisema haya, basi tuna imani ya kwamba grupu kama hili liko pamoja na Mwenyezi Mungu, ni grupu ambalo kwamba Mwenyezi Mungu yuko nalo karibu zaidi. Basi yeye ndo anajua malipo yake, namna atakayolipa na namna ambayo kwamba ataendeleza kutia nguvu katika grupu kama hili lizidi kuendelea. Nasi tunasema mwisho, Mwenyezi Mungu awape taufiki, azidi kuwapa taufiki na awalipe malipo ambayo kwamba yataridhia kwa wao, ambayo ni Jannatul Firdaus. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.